Habari ni kusema kama sie benye kutembea mapori njo tuko na hali ya maewa yeye yenye kukuya hapa bantu benye kuya na madawa yabo ya kubeba mwili wa kiume, mwili wa shiba naume. Maana yake akikugonga tu basi unaweza jiretrouver kwenye utaenda kwenda kujiangalia hivi hauna tena mwili wa kiume. Hivi tuko naongea jana, ile habari iko deja news. Juma jana ilikuwa manivu ya Kongolo kule bakabamba moya, balikuwa sisi bakabamba moya bakabakia 5 hivi mwile 5 kama balijikabula huku njia ya Kalemi kulikuwa na kuya 3 ile 3 bawili moya na bambo wa Nyunzu bawili beko mu direction ya kuya Kalemi. Na pale Nyunzu ule moya mwenyewe alibakia pale, aligonga mushi moya musoko, ule mushi ende akoyole kwenda ukuta ana tena mwili wa kiume. Na Eresma Mungu alimsaidia akarudia mbio, akasema atajua info kuko ba mingi wenyewe walishaiua. Akarudia mbio njo kumfuata ule mwenyewe alimgonga, njo kwenda naye ku parke. Mwenye kuwa na nimero ya batu ya parke aulize hii maneno niko na mifasiria hapa iko mu parke ya Nyunzu, na ule mwenye aligongana na ule mwenye aligongewa, balisha kamata moya. Na yeye alishaitika kama tulikia batatu, mimi nilibakia hapa, bawili balipanda Kalemi. Bandugu yangu na misi na balisha toa dawa. Dawa ikikuwa kama shibe nya bagusaki dawa, lakini haiko dawa fixe, ni kuuza tu épingle. Beba épingle musoko, beba lase ile banafungaka makuta kale kamzereti kamakuta, ukate hata kipande ufunge kwa épingle, ubebe ile épingle yako uvale kukaboka kusuvetma, hata na kugonga je, hata kubeba mwili ya kiume. Ile njo dawa yenye ilishakuwa inavuma. Hivi tunaongea hapa Nyunzu maépingle inaisha. Hivi tunatoka hapa si tuko ku parking, kunaenda dofolo ya sachet kipande ya maépingle, batu bende bauze Nyunzu bavale. Kwa hiyo tunajulisha labuda bale bawili balishakuwa nivo ya hapa au abaya fika. Kumbe familia muwai muuze maépingle, muvalishe batoto ba kiume benye kwenda ku masomo, muvalishe batoto ba kiume benye kupita pita mubarabara, ataenda na mgonga anabeba mwili wa kiume. Hiyo ni info au ni habari yenye tunajulisha familia. Na mwenye kuwa na rafiki na mwenye kuwa na ndugu wa karibu, ule mwenye ana telefone muwai mnamwambia avalishe batoto bote. Hivi niko naongea na mbele ya Mungu na mbele ya bafu, niko na deja na maépingle ya kwenda kuvalisha batoto kunyumba. Bakiume bote bavale, bale bakwenda ku masomo bavale. Na lase natoka mkuuza kalase bananipa kabure kakufunga hata unakata kata kale kalase kanaweza funga hata épingle tano tubipande, bora kule ku épingle kuwe lase. Ndo habari kwa ufupi ile tunajulisha familia yetu ya Bakwakabea na Bejugu na batoto. Msipuzie, msipuzie. Unaweza sababu kupita pita mkisebwe anakugonga, unakuwa na jiretrouver kwako kunyumba, hauna mwili wa kiume, unaingia matatizo yenyewe hautaijua. Banenda banauzisha ile mwili mubei kali. Poleni sana, jioni njema kwa wote kwa ndugu yangu.